Bonyeza alama subscribe ambayo iko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele ambayo iko pembeni ya alama subscribe. Asante sana.
Huu ni mwendelezo wa ile taarifa ambayo nilikusogezea mwanzo kuhusiana na mapokezi ya kijana yetu Patrick pale uwanja wa ndege airport, na tuna mambo mengi ambayo yamezidi kuendelea pale. Mpaka sasa hivi ripoti zipo nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii na nyingi sana ambazo hazina uhakika ndani yake. Kwa hiyo kwa vile niko na kijana wangu ambaye anapatikana pande za airport pale Dar es Salaam, sio kesi, inabidi nimvutie tena simu aweze kutuelezea zaidi ni kitu gani ambacho kinaendelea pande zile pale na kujua ni nini ambacho kinaweza kutokea. Kwenye line niko na African Ruben ama unaweza kumuita Kenny the Conscious. Kenny the Conscious ama African Ruben.
Nakupata vizuri kaka.
Ndio ndugu yangu, nimekupigia tena simu kwa sababu nimeona mambo kwenye mitandao ya kijamii bado yanazidi kupop up na kumake headline na taarifa ni
Kama nilivyostopisha kidogo saa ile, kwa sababu kuna baadhi ya mambo ambayo yaliweza kutokea alafu ikaleta kama hali ya sintofahamu hivi katika viwanja hivi vya ndege.
ndio. Ndio ndugu yangu, jambo gani hilo?
Tuliweza kuona ya kwamba Muna aliweza kushika hapa, lakini kwa bahati mbaya kama vile alipoteza fahamu, tunaweza kusema kwamba aliweza kuzimia.
Ndio. Ndio.
Lakini kama mambo yakazidi kwenda kwenda hivi, nikajaribu kupenyeza penyeza maiki zangu ili kuweza kujua kwamba ni kitu gani ambacho kitafuata baada ya pale. Lakini baada ya yeye kuzinduka, kuna gari ambalo lilikuja, gari fulani hivi la rangi kama ya kijivu,
Ndio.
na kuweza kumchukua kuleta hali fulani hivi ya sintofahamu, kama watu hivi walikuwa wakali na kuweza kuona ya kwamba kuna mission ambayo inajaribu kuchezwa, kwa sababu ikizingatiwa kwamba mama yake Muna Love, mama yake Patrick ambaye ni Muna Love, document za mtoto na inabidi azipeleke kule ili mwili uweze kuachiwa hapa katika viwanja vya ndege.
Ndio.
Na mwisho wa siku mpaka tuona mpaka viongozi wa polisi waliweza kufika hapa, lakini haikuweza kuwa hivyo kwa sababu kuna usemi ambao aliweza kuongea baba yake PATRICK, ambapo aliweza kusema ya kwamba ile gari ilikuwa ni gari ya kanisani, kwa hiyo imemchukua kwa sababu wale ni watu wenzake wa kanisani, ndio maana akaweza kuondoka naye.
Ndio.
So watu kama wanasubiria hivi msafara uweze kuendelea, lakini mwili hauwezi kupelekwa sehemu yoyote pasipo kupatikana ili kuweza kujua kwamba tunapomchukua mtoto hapa tunampeleka katika location ipi kuelekeza shughuli nzima ya mazishi. Lakini katika pitapita zangu hapa kaka,
Ndio.
nimeweza kukutana na kaka mmoja hivi ambaye amekaa kama yuko na majonzi sana hivi.
Ndio.
Nikaona sio kesi kama tungeweza kuongea naye hivi tuweze kupata mawili matatu, kwa sababu tunataka tupate kile kitu ambacho kiko original.
Hamna shida, kama atakuwa aware na hili jambo itakuwa imependeza sana.
Ya, niko naye hapa hivi. Najua uko live na
African Ruben,
Yes kaka.
ase jamaa kama vile simsikii vizuri kwenye mic, simsikii vizuri, sauti yake inakuwa inatoka kidogo sana.
Yuko na majonzi sana hivi, lakini inabidi ajikaze aweze kuongea. Mambo vipi? Wanakuita nani kaka? Yupo katika Yes kaka.
African, yaani ungeweza kumsogezea mic vizuri ingekuwa imependeza sana, maana kama vile hili jambo litakuwa halina uhalisia zaidi.
Okay. Labda ungejikaza kidogo brother uweze kuongeza sauti kwa faida ya Watanzania ambao wanajaribu kufuatilia pia huu msiba. Mambo vipi? Wanakuita nani? Wewe katika huu msiba labda wewe ni mtu labda una play part ipi katika huu msiba, kwa sababu unaona una majonzi sana hivi.
African Ruben,
Yes kaka.
yani kwa ufupi tu, kwa busara zaidi, naona hili swala tungesitisha, kwa maana jamaa anaonekana hayupo vizuri wala haijifili sana kwenye hali nzuri ya kuweza kuongea kiundani zaidi, kwa sababu hata sauti yake inapotoka hatuwezi kumsikia vizuri, ila labda kama baadaye ukampata akiwa ametulia itakuwa imependeza kidogo.
Bro, kama watu wamegubikwa sana na machungu hivi, na kama alivyokuambia kwamba ni ndugu wa karibu, amekaa sehemu ambayo kweli najaribu hata kuinua sauti yake, lakini pia nashindwa. Lakini kitu ambacho naweza nikawa promise Tanzania wote ambao tuko nao live right now ni kwamba kila kitu ambacho kitakachoendelea kutokea hapa ndani tutazidi kuwapa, kwa sababu mpaka sasa hivi katika viwanja vya ndege hivi hapa hivi kuna hali ya sintofahamu ambayo bado inazidi kuendelea.
Ndio.
Watu ni wengi kama unavyosikia makelele, lakini vile vile hatujaweza bado kupata mwili wa mdogo wetu kuelekea nao pale Mwananyamala Hospital kwa ajili ya kumpumzisha kuweza kumzika kesho. So kwa Update zote ambazo zinaendelea kutokea hapa ndani, mimi nitazidi kukuletea hapa hapa kaka, wala usijali.
Mimi nakushukuru sana African Ruben, umetisha sana.
Haina shida kaka.
Na pamoja sana mzazi. Kwa hiyo
Jali na kile ambacho kitatokea hapa tutazidi kuwasiliana na brother akitulia, mimi nitaongea naye kwa sababu kama watu kila mmoja yuko busy hivi, alafu kama watu wana machungu sana hivi bro.
Ndo maana ya msiba ndugu yangu. Basi hakuna shida, na mimi nashukuru sana kwa information ambazo umeisogeza hapa. Natumaini Watanzania watakuwa wameenjoy, na mimi sina la ziada. Yani I'm out here. Bye.